Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abdalla Salum, natokea Geita.
Unatoka Geita?
Ndio.
Aha.
Nina muda kama wa miezi 8 nilikuwa sijapata kazi.
Miezi 8 hujapata kazi.
Sijapata kazi. Alafu nina familia na watoto.
Ndio. Na watoto.
Kiasi kwamba nilikuwa hata ile hela ya kula sipati.
Aha.
Sasa huu mwezi wa kwenye ile kongamano la Arusha, kiukweli mimi nilikuwa siamini chochote.
Ulikuwa huamini?
Nilikuwa siamini chochote.
Aha.
Mke wangu ndo alikuwa anasali pale kupitia TV, nikimkuta saa nyingine hata ugomvi unaweza ukatokea.
Ulikuwa unapambana naye asikilize.
Asikilize niangalie vipindi vyangu.
Kumbe unapambana na mafanikio yako.
Kumbe napambana na mafanikio yangu. Baadaye ile siku huko Arusha nikaanza kufuatilia ushuhuda pale, nikaanza kuamini kupitia hilo kongamano.
Ndio.
Ulipotoka Arusha umerudi Dar ile Jumapili, nimelala ile asubuhi nikamwambia mke wangu, hebu toa sola leo mapema tufuatilie Arise and Shine.
Ndio. Yaani wewe ulikuwa unampinga afu sasa ndio unamwambia toa.
Akatoa sola, tukaunga betri pale asubuhi, tukaanza kufuatilia ibada ya Jumapili.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa haongei, aliletwa kuombewa.
Alikuwa haongei, alileta kuombea, alikuwa bubu.
Alikuwa bubu. Baada ya kumwombea nikaamini, yani hiyo siku ndo niliamini sababu kama machozi yakanitoka.
Mpaka machozi yakakutoka.
Ndio.
Aha.
Sasa huu mwezi mke wangu ndo alikuwa anatarajiwa kujifungua ndani ya hizi ya tarehe 10. Sina hata 100. Nao wadai nikiwapigia simu hawapokei, nikiwatumia ujumbe hawajibu, kazi sina.
Tuambie kwa haraka kilichotokea.
Sasa hiyo Jumapili hii Jumapili tu ya tarehe 4 asubuhi tuko kwenye ibada ile ya kwanza. Tumeomba pale, baadaye tukakanyaga mafuta. Tulipomaliza kukanyaga mafuta, ibada imeisha, nikamwambia mke wangu, chemsha tu hivyo viazi tule, mimi sina hela. Akachemsha huo muda, muda huo mimi nikamwambia ngoja nikalale kidogo, ukivisha utaniambia. Nikawa nimeenda kulala. Muda huo nimelala nimo ndani, ikaingia
Namba ikaingia message.
SMS ya M-Pesa. Nikasema iye, nilipoifungua nikaona M-Pesa ya umelipwa kupitia CRDB 850,000.
800,000 zimeingia.
Ndio. Nikasema ni kweli au? Nikamfuata mke wangu nikamwambia, wife, hebu angalia hii message. Akasema hizi SMS sio za kuforwardiwa. Nikamwambia hapana, hii SMS ni M-Pesa, maana ingekuja na namba. Nikatoka nakimbia paka kwa wakala.
Kumuonyesha
Nikafika kwa wakala nikamuonyesha. Akaniambia hii imetumwa kupitia CRDB, kutoka CRDB na tayari imeshakatwa.
kutoka CRDB.
Sasa mimi siwezi kutoa sababu haina makato. Nikaambiwa itoe tu nitakupa hayo makato. Akawa ameitoa. Alipomaliza kutoa nimesikia SMS kwenye simu yangu, ndio nikawa nimeamini sana anihesabie hela hapo.
Hela anakuhesabia.
Akanihesabia, akahesabu mpaka 842,000, akakata 8,000.
Mpaka leo hujui nani alituma.
Mpaka leo sikuzima simu wala nini. Nikawa nasema labda ninao wadai na nilikuwa siwadai hela yote hiyo. Nikasema basi atapiga simu kama kuna mtu kakosea. Ila muda huo nikaenda kununua mahitaji yote ya mke wangu, kila kitu alichokuwa nataka cha maandalizi ya kwenda kujifungua. Tukashukuru Mungu, kuanzia siku hiyo naamini.
Kwanza siku unaamini.
Kuanzia siku hiyo naamini, na nimetoka Geita, nimemwambia kabisa mke wangu, wewe nenda kajiandae kujifungua, maana muda wote mimi naenda kwenye mkutano, nitaenda kutoa ushuhuda.
Ukasema mimi nakwenda kwenye mkutano. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo yanafunguka leo kwa jina la Yesu. Kuna watu mambo mazuri yalikuwa yanawakimbia. Pesa zilikuwa zinakukimbia, kazi zinakukimbia. Kuanzia leo zinaanza kukukimbilia kwa jina la Yesu.
Start to come to me.
Sema amen. Hebu sema vitanifuata.
Say, it will come to me.
Mungu amenituma kwa kazi hiyo.
God has sent me for that work.
Lazima vitu visikutawale, uvitawale.
Things you must reign over things.
Sema amen. Njoo hapa kijana.
Miracle work.
Brother, umefurahi? Nyosha mikono juu.
Nimefurahi sana.
Unataka Yesu akutendee nini?
Nataka nipate kiwanja, nipate kazi, nipate kazi.
Kazi umepata? Pata kazi ndio kiwanja kitakuja. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono miwili juu.